Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kulitendea mema taifa lake. Mara kadhaa nimezungumza na leo tena nitasema na nitarudia kusema kila siku, we have the most intelligent, most smart president in Africa. Kwa hiyo nimesimama hapa Mheshimiwa Spika kukushukuru wewe pia kwa namna unavyoliongoza bunge letu tukufu. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa namna tunavyofanya kazi yetu kwa uadilifu wa hali ya juu. Ni kweli Mheshimiwa Spika, tunaisimamia serikali yetu vizuri sana. Mnakumbuka tulifanya kazi nzuri sana kwenye mkataba wa DP World. Tumefanya vizuri sana kwenye mkataba huu pia, tumefanya kazi nzuri, tuendelee kuitumikia vizuri taifa letu. Mheshimiwa Spika, mwaka mmoja uliopita nilimtembelea mtu mmoja amekaa hapa nyuma ofisini kwake, na hii ilikuja baada ya kuuguliwa na mamangu. Nikampeleka hospitali moja pale Dar es Salaam, sitaki kuitaja jina, akapimwa kipimo kinaitwa MRI. Baadaye tukapewa referral ya kwenda Muhimbili. Tulipofika Muhimbili akapimwa kipimo kile kile tena, kwa sababu hawakuweza kupata majibu ya hospitali niliyotoka. Kwa hiyo ikawa mara mbili. Mheshimiwa Spika, hiyo inaitwa duplication of care. Kwa sababu hiyo NHIF ikalazimika kulipa mara mbili kwenye kipimo hicho hicho kimoja. Nilipotoka hapo Mheshimiwa Spika, nilimfuata huyo mtu ofisini kwake. Yuko hapa nyuma ananisikiliza. Nikapata muda wa kujadiliana naye ofisini kwake. Nikamwambia ninauona mfuko wa bima ya afya unakwenda kufa kwa sababu ya matibabu kufanyika mara mbili mbili. Tuzungumza pale, akanipa document moja, nikaenda kuisoma ile document. Ilikuwa ni actuarial study ilifanyika na ILO, ikiwa inatabiri kwamba bima ya afya ingeendelea hivyo 2026 ingekufa. Sikuwa tayari ife, nikaanza safari ya kutaka kuokoa mfuko. Mara kadhaa nimekutana na Mheshimiwa Waziri, nikamwambia iko sababu ya kufanya kile tunachoweza kuokoa mfuko huu, unasaidia Watanzania maskini. Mheshimiwa Waziri ni shahidi. Sasa katika hilo Mheshimiwa Spika, naunga mkono kabisa sheria hii ipite kabisa, 100%. Sina cha kusema, marekebisho yamefanyika, nimeridhika kwa niaba ya wananchi wa Buchosa sheria hii ipite, lakini na mambo matatu ya kutoa angalizo. La kwanza, mifumo. Mheshimiwa Spika, mifumo haisomani. Mifumo haisomani. Hospitali moja hadi nyingine unarudia vipimo. Muhimbili pale pale Mheshimiwa Spika, ndani ya Muhimbili kuna MNH na kuna Moi. Ukitoka MNH kwenda Moi, mfumo hausomani. Hii inasababisha NHIF ingie hasara kubwa sana kwa kuwa na matibabu mara mbili mbili. Ikiendelea hivi, hata tukibadilisha sheria itakuja kufa. Kwa hiyo naomba mimi Mheshimiwa Spika, mfumo wa kuendesha NHIF uboreshwe, uwe ni mfumo unaosomana. Mheshimiwa Waziri shahidi, nilitafuta mpaka wawekezaji kutoka Marekani nikamletea ofisini kwake. Wakakaa kikao, wakajadiliana, wakakubaliana kwamba mfumo unaotumika unaitwa Electronic Medical Record, ambao kila hospitali ina mfumo wake. Ili tufanye vizuri, tunahitaji mfumo unaitwa Electronic Health Record System, ambao unakusanya zile EMR zote pamoja, zinakuwa zinasomana. Mgonjwa akitoka Buchosa leo akifika hapa, majibu ni kuyaita tu, yanakuja na mnayaona. Kwa kufanya hivyo tutaokoa fedha nyingi sana na mfuko wetu hautakuwa na hasara. Mheshimiwa Spika, hilo ni la kwanza. La pili ni fraud, wizi. Mheshimiwa Spika, wizi. Sina kumbukumbu vizuri kama kuna mfuko mwingine katika nchi hii unaibiwa kama NHIF. Sina kumbukumbu. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu wamekuwa mabilionea kwenye taifa hili kwa sababu NHIF. Nyinyi ni mashahidi. Lazima tumepitisha sheria kifanyike kile kinachowezekana, Mheshimiwa Waziri na wanaonisikiza huku nyuma, kudhibiti fraud. Spika, nikupe mfano mmoja hai. Huwezi kuamini, kadi ya bima ya afya siku hizi ni pesa. Mtu anaweza akaenda nayo mahali akamwambia mwenye hospitali, nipatie shilingi 30,000 hapo nikanunue chakula. Akampa 30,000, akasign document, akaondoka. Huku nyuma daktari anajaza anachotaka. Wanajua. Wiki iliyopita tumemkamata mtu Songea anafanya kitu namna hiyo hiyo.